Sasa nachotaka nikuambie hivi, Ibrahim alikutana na Yesu ambaye ni mfalme wa amani na ni mfalme wa utulivu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 9, sema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ataitwa mfalme wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Huku nimekwambia Yesu alitokewa na mfalme wa Salemu ambaye maana yake ni nini? Ni amani. Huku anasema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Anasema ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa nini? Wa amani.
Wa amani.
Maana yake ni hivi, huyo Ibrahimu alionana na mfalme wa Salemu ambaye anaitwa mfalme wa amani. Maana ya Salemu ni amani. Nanielewa eh?
Amen.
Wangapi wananielewa? Sitaki nikimbie alafu mbele usielewe. Wangapi wameelewa nilichokisema hapo? Maana yake kumbe huyu Melkizedeki ambaye alionana na Yesu alikuwa anaitwa mfalme wa nini? Wa amani, ambaye ndiye mfalme wa Salemu kwa maana ya amani. Sasa huku anasema mtoto atazaliwa atakayeitwa mfalme wa amani. Huyu mtoto sasa atakayezaliwa anazungumziwa Yesu kwamba atazaliwa na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Amen.
Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27 anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo, mimi nawapeni ninyi, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Anasema amani nafanya nini? Nawaachia. Manake Yesu anajijua kwamba yeye ni mfalme wa amani. Sasa anasema mioyoni mwenu msifadhaike. Ndio maana anasema amani nitoayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Maana yake ulimwengu hauwezi kukupa amani kama amani ambayo Yesu ataiachilia ndani yako. Kwa sababu yeye anapoingia kwenye maisha yako haingii tu kana kwamba kuna kitu fulani kimeingia ili kikutoe mahali ulipo kikupeleke.
Amen.
Yaani anaingia akijua kwamba yeye aliyeingia ndani ni mfalme. Na huyo mfalme aliyeingia ndani anaitwa mfalme wa amani. Sasa anasema msifadhaike, manake msiogope, manake msihuzunike hata mnapoona magumu, kwa sababu tunahesabiwa haki kwa imani. Hata tunapoona magumu haitaki tufadhaike, inatakiwa tuamini kwamba Mungu tuliye naye ana uwezo wa kututoa na kutupeleka mahali pengine kuliko hapa tulipo leo.
Amen.
Nisikia watu wa Mungu, kila unapotembea amini kesho yako ni kubwa kuliko leo.
Amen.
Wewe amini tu kwamba nina kesho kubwa ya ajabu sana kuliko leo.
Amen.
Usitembee ukiwa umeokoka huku naamini kwamba yani mimi, unakutana na mtu ameokoka, anakuambia nimeokoka, lakini anaamini kwamba yeye maisha yake ni ya umaskini. Haamini kama kuna kuinuliwa. Ameokoka, haamini kama kuna kuponywa. Kule kutokuamini kwako kunasababisha usihesabiwe haki, kwa sababu Mungu anaowaponya ni watu ambao ni wenye haki.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani.
Amen.
Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa kitu gani?
Kwa imani.
Kwa imani, sio kwa mkate. Mnanisikia? Sio kwa sababu ana fedha, sio kwa sababu ana maisha mazuri, sio kwa sababu amefanya biashara amefanikiwa. Ili mradi ni mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake ili Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki ya kukuponya, ya kuinua maisha yako, lazima uwe na imani ndani ya kuinuka katika eneo ambalo ni changamoto kwako katika hali ya mwilini. Maana yake yoyote aliyeokoka, yoyote aliyemfahamu Kristo hana haja ya kuiogopa kesho, kwa sababu yeye anaamini kesho yake ni nzuri tu.
Amen.
Anisikia watu wa Mungu?
Amen.
Mwambie mwenzio kesho yangu ni nzuri.
Kesho yangu ni nzuri.
Mwambie usinione hivi.
Usinione hivi.
Mwambie usinione hivi.
Usinione hivi.
Aliyeingia ndani yangu anaitwa mfalme wa amani.
Aliyeingia ndani yangu anaitwa mfalme wa amani.
Atanipa amani katika siku za maisha yangu na za uokovu wangu.
Atanipa amani katika siku za maisha yangu na za wokovu.
Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 14 inasema maana yeye aliye amani yetu. Sema maana yeye ndiye aliye amani yetu.
Ndiye aliye amani yetu, maana yeye ndiye aliye amani yetu,
Sema maana yeye ndiye aliye amani yetu, aliyetufanya sisi sote kuwa wamoja, akibomoa kiambaza cha kati cha kuwatenga.
aliyetufanya sisi sote kuwa wamoja, akibomoa kiambaza cha kati cha kuwatenga,
Akiondoa kiambaza cha kati cha kuwatenga.
akiondoa kiambaza cha kati cha kuwatenga.
Maana yake kile kilichokuwa kimetutenga na Bwana kimeondolewa. Ndio maana anasema kiambaza cha kati.
Amen.
Kama kuna vitu vilikutenga na Mungu, hivyo anasema nimeviondoa. Ndio maana anasema hakuna cha Myahudi wala cha Myunani, hakuna cha mtu mme wala cha mtu mke.
Mke.
Maana yake kama Mungu asingeondoa kiambaza, sisi tukisema kwa jina la Yesu mapepo angekuwa yatoki. Maana yake ili ukatolewe pepo ilitakiwa unaenda Israeli.
Amen.
Mnanisikia? Sasa anasema kile kiambaza yeye amekiondoa, lakini huyo aliyekiondoa anasema maana yeye ndiye amani yetu. Ukiona una amani bado haujaelewa kwamba Yesu ni amani yako. Ukijua kwamba Yesu ni amani yako, hata wakati wa machafuko kabisa, mambo yamebana, ndani yako utaisikia ile furaha ya Bwana ikitembea. Yaani Mungu akiachilia amani haiji kwa sababu Mungu amekupa hela. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Wala amani haiji kwa sababu kuna mambo mazuri yamekutokea.
Amen.
Amani inakuja kwa sababu unajua kwamba yeye ndiye amani yako.
Amen.
Kama Yesu ni amani yako, mahali popote ulipokosa amani, we mwambie Bwana, umesema kwenye neno lako, wewe ni amani yangu na mimi ndani yangu ninaona sina amani, ninaomba unisaidie. Ndio maana neno linasema hakutupa roho ya uoga bali ya ujasiri. Kwa nini tuna ujasiri?
Amen.
Kwa sababu hatuna hofu na kesho.
Amen.
Hatuna hofu kwamba tutaenda jehanamu. Na nisikia? Mimi ninaamini tu kwamba mbinguni nitafika. Na nielewa eh?
Amen. Amen.
Sielewi kama nitaingilia getini au dirishani, ila ninachojua mbinguni nitafanya nini? Nitafika.
Fika. Amen.
Hicho tu mimi ninaamini. Na ndio maana kuna watu ambao, unisikiliza hapa kwa makini, hawamjui Mungu kabisa, lakini anasema kabisa mimi naamini Mungu atanifanikisha, na anafanikiwa. Ndani yake anapozungumza anaamini kwamba Mungu atafanya nini? Atamfanikisha. Na unashangaa anafanikiwa na hajafanya kitu, anafanikiwa, anakuwa na neema hiyo. Sasa lazima uanze kuelewa haujahesabiwa haki wala haujafanyika kuwa mtakatifu kwa sababu kuna jambo ambalo ulifanya. Umefanyika kuwa mtakatifu kwa sababu umeamini.
Amen.
Mungu akisema atafute hapa kila mmoja kabisa amulike kwa tochi yake, mimi nataka nikwambia hamna ambaye anaenea kwa Mungu.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Hamna ambaye anaenea kwa nani? Kwa Mungu. Hayupo. Anasema wote tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wow.
Na ndio maana hata ukimsoma vizuri Ibrahim kuna mambo alikosea. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Mungu alimwahidi Ibrahim hivi, unisikilize. Alimwambia Ibrahim, nitakupa uzao. Ukisoma hapa katikati unagundua Ibrahim alizaa na kijakazi baada ya kushauriwa na mke. Alipatia?
Hapana.
Alipatia?
Hapana.
Alipatia.
Hapana.
Lakini baada ya Ibrahim kufanya hilo kosa, hauoni mahali pengine akifanya kosa hilo.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ukiitwa ni kweli, mimi wala siwezi kukuficha. Ukiitwa ni kweli unaweza ukakosea. Mnanielewa eh?
Amen.
Lakini shida ni kuiendeleza nini?
Kosa.
Dhambi. Kuliendeleza kosa. Baadaye likageuka lile kosa kuwa uovu. Manake tatizo lipo hapo. Mtu yoyote aliyookoka akijua kwamba Kristo ni amani yake, haitapotea amani hata katika nyakati za shida, haipotei. Unashangaa ndani yako unasikia raha, unasikia furaha.
Amen.
Na ndo hiki sasa ujifunze kwa wenzetu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipigwa viboko, mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Wale watu wengine walifunguliwa simba wakaachiwa, wengine walichomwa moto, wengine walichunwa ngozi. Lakini unaona anasema Stefano amepigwa mawe, anafurahi, anasema ninaona mbingu zimefunguka, Baba uwasamehe hawajui wafanye nini. Maana yake amani ndani alikuwa nayo kwamba leo mnaondoa mwili wangu, lakini baada ya kuondoa mwili huu mimi ninapoelekea ni pazuri. Maana yake anaamini.
Kwamba mwili unakufa, lakini nina maisha mazuri kuliko maisha ambayo ninayaishi hapa duniani.
Amen. Amen.
Leo ukisema utafute watu ambao wana hamu ya kwenda mbinguni, kila mtu anakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu hamna tumaini la kule mbele ambako unaenda. Leo itokee kweli liingie jeshi humu,